Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukiwa katika hija yetu 2023, tuko katika sehemu ya kihistoria, sehemu ambayo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliingilia Madinah. Ile mnayosikia twala albadru alaina min thaniyatil wada. Subhanallah, umetuchomokea mwezi katika bonde la Maagano. Ndugu zangu, hapo ndo kwenye bonde la Maagano. Watu wa Madinah walikuwa naagana hapa wakisafiri, lakini vile vile wageni wa Madinah walikuwa naingilia hapa, na ndio maana pamejengwa hapa. Unaona hivi pamejengwa hapa, alafu pana musalla ndani, watu wanapata pata raka mbili hapa za baraka. Hapana hadithi yote hapo kwamba kuna fadhila fulani hapa katika kusali. Watu wanakuja kusali tu kwa ajili ya kukumbuka kwamba hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingilia. Ndio mahala pa historia hapa ndugu zangu. Watu walikuwa wamepanda juu kwenye minazi, kwenye miti mirefu, wakawa wanaangalia mbali, anakuja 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 anakuja, yule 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 yule, msafara ule. Wakateremka kwenye miti, wakakimbizana, wakaenda kupokea msafara Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe, kwa bashasha, kwa furaha, na akasoma kasida hii. Lakini vile vile wakaongeza katika kasida yao wakasema, wajaba shukru alaina madalilaida. Allahu akbar, imetuwajibikia shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea mlinganiaji kwake. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye alikuwa anaelekeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yako ni kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni naibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni khalifa katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa jukumu katika ardhi hii kufikisha neno lake, kufikisha sunna ya mtume wake. Ndugu zangu, hakuna mtume atakayekuja mpaka kiyama. Hii ndio yakini yetu. Kama mtu yote atakayeamini kwamba kuna mtume baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, manake huyu tayari ameshatoka katika Uislamu. Sasa ndugu zangu, ikiwa sisi tunaamini hivyo, hawa watu wote hao wanaoingia katika masi, nani atawakumbusha? Ndugu zangu, batili inaenea kwa kasi sasa hivi, usiku na mchana. Hawa jamaa wanafanya dawa ya batili, wanaelekeza watu katika batili, wanaelekeza watu katika ufuska, wanaelekeza watu katika washarati. Lakini mimi na wewe tumenyamaza kimya, hatuwalinganie watu katika haki. Leo sisi tukinyamaza, ndugu zangu, hii balaa itaingia katika familia yetu. Kwa hiyo usipotengeneza mazingira nje, ndani pia tupataharibika. Ndugu yangu, mimi na wewe kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna majukumu mawili. Jukumu la kwanza, mimi mwenyewe niwe na dini katika maisha yangu. Siruhusi mimi kufa bila Uislamu. Wala tamutuna illa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala hajatoa kibali cha kufa hivi hivi, lazima ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Lakini jukumu letu la pili ni kwamba sisi natakiwa tuhangaike dunia nzima ifike Uislamu, kila mahala tujitahidi Uislamu ufike. Sasa ndugu zangu, ikiwa tumekaa sisi, mimi mfanyabiashara, mimi muuza duka, mimi sijui injinia, mimi daktari, mimi profesa, mimi mkulima, mimi na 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 na, mashaallah, Allah subhanahu wa ta'ala kuzidishie katika mambo yako. Lakini usisahau kama wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe kazi yako ni kufanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni naibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kusema wewe daktari, wewe injinia, wewe profesa, wewe waziri, wewe mbunge, wewe na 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 na, vyote hivi vyeo ni baada ya kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, sasa ndugu yangu, ikiwa umezaliwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu ufanyi kazi hii, huoni kama siku ya kiyama Allah atakuuliza? Allah atatuuliza ndugu zangu. Na kuacha kazi hii ni sababu ya kupata maangamio. Hey, kwa sababu kote kutaharibika na ndani pataharibika. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sisi tushike kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingilia hapa, lakini baada ya kuingia hapa akajenga msikiti. Unaona nyuma yangu hapa pana msikiti. Huu msikiti huu unaitwa Masjid Quba. Msikiti huu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote atakayekuwa ana udhu wake akafika katika msikiti huu akasali raka mbili, Allah subhanahu wa ta'ala atampa ujira wa umra iliyokamilika. Hapana shaka ndani yake. Watu wengi wanatoka huko wanakuja hapa kusali raka mbili, alafu wanapata ujira huo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii yote hii ni ihsani Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu. Amali ndogo ujira mkubwa, kitu kidogo mara 70, kitu kidogo mara 700,000, kitu kidogo mara milioni 490, kitu kidogo mara ajira na dhima. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ujira kwa kumwaga.
Vitu vidogo vidogo tu, amali ndogo ndogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atoa ujira mkubwa kwa sababu ya hiyo cheo chetu cha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepewa sisi kazi maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala tufahamishe, atuafikishe. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.